Heri kutembea bure kuliko mkaa bure.
Vijana hawa wamejiunga katika kundi la watu 20 ambao wanafanya biashara ya kuuza majani katika barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam, jirani na jengo la ofisi ya mamlaka ya mawasiliano. Kwao, changamoto ya upatikanaji wa majani ya kulishia mifugo katika maeneo ya mijini wameifanya kuwa fursa na kupata wazo la kuuza majani ili kujiongezea kipato.
Nimezunguka Dar es Salaam, nimeona watu wengi wanafuga, lakini wanapata tabu sana namna ya kulisha mifugo yao.
Ufugaji unatusaidia kwa sababu badala ya kwenda kuhangaika kutafuta sehemu nyingine, tunakuja hapa tunapata mifugo inaendelea.
Lakini je, biashara hii imekuwa na tija kiasi gani katika maisha yao ya kila siku?
Napata hela za kujikimu, hela za kuendesha maisha, inanisaidia.
Kila biashara haikosi kuwa na changamoto.
Kama hivi kiangazi, nyasi zinaadimika, tunazipata mbali, tunazitoa Kibaha huko. Kwa hiyo kuna gharama za usafirishaji, na wakati mwingine unaenda huko mashambani unakuta wakulima sasa hivi wanasafisha mashamba, wanachoma moto.
Kijana uliopo nyumbani ukilalamika juu ya ukosefu wa ajira, unakumbushwa kutumia changamoto zilizopo katika mtaa wako kuzifanya kuwa fursa ili uweze kujikwamua kiuchumi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Rehema Sebabili, TBC.